Tumediba pale kwenye samaki kwa mzee Mwaipungu. Sasa watu tumediba, tuna Krismasi 37. Alafu mimi sasa ukiniambia kuhusu kanisa ndio nilitakiwa niwe mchungaji. Mimi nilikuwa naenda kanisani kila siku nikitoka shule. Kila siku naenda kanisani. Ushakuona mtu anaenda kanisani kila siku? Ndio mimi Rest Bura. Kila siku mnavyoona na huku nini nasali haijatokea barabarani. Yaani mimi huaga nasali tu toka mdogo. Kila siku naenda kanisani, nikitoka shule kanisani, nikitoka shule kanisani, nikitoka shule kanisani. Sasa nini huo? Christmas ngapi baba pastor? Jamani mimi niwaache. For the love of God nawapenda sana. Don't take it negative. And what I want you guys to know, namkubali sana huyu pastor. Ila sasa tukitoka nje ya mstari. Sikizeni kwa makini jamani, sije kuwa pakulala pia hamna. Eti tukadange ndo tupate gas. Ala, ala. Nikitoka nje ya mstari mnisamehe. Mimi ni mtu wa Mungu. I'm a woman of God totally. Not by Instagrams. Instagram, not by just seeing me in Instagram. Mimi ni mwanamke nampenda Mungu long time. Kwa kweli tuwaombee wachungaji wetu, nadhani kuna muda nao wanakosa sababu wao ni wanadamu. Mimi nitawaambia siri moja. Kuna mchungaji mmoja ni rafiki yangu. Rest ya maneno, ipo siku utajutia, mark my words, Mungu hazihakiwi. Ali pipi nimemziaki Mungu mimi. Understanding ni tofauti, hujui kusummarize vitu. Mimi siwezi kumziaki Mungu. Kwanza mimi ni mwanamke wa Mungu. I am a woman of God. Sasa sijui namziaki Mungu kwa jina gani? Kwamba watu wakisema kwamba mna level understanding gani, na mimi ambaye naongea ukweli hapa, eti mimi ndio namziaki Mungu, siwezi. Mimi Mungu ni mziaki, si nitakufa? Hawa wameingia watu wake. Watu wake wameingia. Sijui David Cleopatra. Ila niwaambieni kitu kimoja, katika siku zote, remove. Katika siku zote muombe Mungu akupe hekima ya Mfalme Suleiman. Hekima ya Mfalme Suleiman. Jamani, huyu ananiuliza, namfuatilia Mwakasege sana. Eliakim Mwakasege ni mwalimu, namfuatilia sana. Ili swali umeniuliza mara 7. Mwakasege. Mwakasege. Mimi ni MKKT, nitataje kumjua Mwakasege? Eti mimi ni MKKT, nitataje kumjua Mwakasege? Jamani, Rest unamfuatilia Mwakasege? Anauliza tena. Rest unamfuatilia Mwakasege? Yeah. Kingine watu kama wanasema eti tuongee kuhusu manabii wa uongo. Mimi siongei. Mimi napenda sana kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Ninachosema ni hivi, watumishi wa Mungu muwe na busara. Cha kwanza. Cha pili, you should humble yourself before the Lord. Sawa? Yaani tu mkiwa kwenye madhabahu msitutetemeshe. Mkiwa kwenye madhabahu msituchambe. Mkiwa kwenye madhabahu msituchukulie poa. Madhabahu ni matakatifu. Madhabahu yanamhitaji mchungaji awe humble. Au nakosea? Hasa wachungaji wetu sasa hivi wanatuchamba kwamba tuwezi kujilinganisha nao kwamba wao wana matajiri. Ngozi ya mkeo haina nuru. Uso umejaa machunizi, apewe seti ya La Vista. Makrita, Makrita. Hey. Unasema? Umesema story ya rafiki yako ya mchungaji. Rafiki yangu mchungaji alilogwa. Sawa? Alilogwa. Shoko kusikia mchungaji amelogwa? Hawezi kuongea hicho kitu. Kesho akimjibu Rest ataharibu zaidi. Oh, nitajibiwa wewe. Oh, famasiala. Alilogwa. Unajua kilichotokea? Alienda kuombewa. Alifunga. Alifanya, haikuchomoka. Kuna uchawi alipigwa huo. Wakumtoa kwenye mstari na rere. Rafiki yangu mchungaji. Kwa hiyo endeleeni kwamba kusema ni baba mchungaji, halo niombee. Halo. Halo baba mchungaji. Halo. Naomba uniombee. Halo. Halo. Wewe unashindwa kujiombea? Wewe unashindwa kujiombea kwenye maisha yako. Mama, mama nimezidiwa na mapenzi. Mwanamume anataka nioe, niombee mama.
Niombee mama. Sisikatai kama wachungaji wanaomba, lakini na wenyewe wanapigwa. Shetani ni mkali na yeye kuna muda anataka kufanya distraction. Haya, nimeshakuombea, tuma na sadaka. Unataka mama, gesi imeniishia, gesi imeniishia mama, sina, niombee gesi katika jina la Yesu. Gesi ijaze hapo. Okay. Gesi zijaze hapo, gesi zijaze hapo. You can cook now, you can cook now my daughter, you can cook now my daughter. God damn it, God damn it. Bwana sinema, bwana sinema la Nigeria kuna deki au inaitwaje ile sinema ile, ile movie ya nini ile? Escape from Sobibor hiyo. Au Prison Break. Da, kweli akili nywele. Bwana, hata usipokuwa kontawa hivi vitu unashindwa kuvidefine. Yaani hata usipokuwa kontawa. Oi. Sasa bwana mama, unajua yule mwanamme aiza na mtu nini nini, kwa hiyo yaani mimi nataka nirudia nioe. Tutoe tuombe mwanangu, funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, yule mwanamme arudi mikononi kwa Skola na amoe Skola, wapate mali nyingi, waweze kusimama, wazae watoto wako, wang'ae na kutakata, wasimame katika imani, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Skola akawe kichwa na sio mkia. Skola akasimame, akasimame kama mwanamke mbaya, kama walivyosimama wanawake wa Kiebrania Bwana. Basi Bwana usimwache binti huyu, katika jina la Yesu. Skola, pokea, pokea Yesu, pokea. Bwana Yesu amesema utafanikiwa na utaweka ile pesa kwenye ile mpesa. Ile mpesa ni sifuri saba ngapi ngapi? Nani? Anastasia John Skola, Bwana amesema wewe ni kweli ni mtu wake na utafanikiwa katika imani yako. Endelea kumtumikia Mungu kila wakati na Mungu hatakuacha kamwe. Haleluya, haleluya. Receive it in the name of Jesus Christ. Amen. Amen to the Lord. Okay? Na kuachia mstari wa Biblia Zaburi 23 inasema, sure goodness and mercy shall follow you in the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Pokea. Amen kubwa. Amen kubwa. Oi. Hata usipokuwa kontawa, hata usipokuwa kontawa uelewi mipango ya mji. Oi. Acheni masiara bwana. Acheni masiara kidogo. Hivi, I want to ask, najua kuna watu mtanichamba hapa. I want to ask, umeshawahi kuangalia documentary ya TB Joshua? Umeshawahi kuangalia? Naomba ambao mmeangalia mnijibu hapa kwenye comment. Mmeshawahi kuangalia documentary ya TB Joshua? Wanasema waongo, waongo, waongo. TB Joshua is a man of God. Ali nini? Alijenga kanisa, sio kitu gani gani. YouTube wamemfutia, wame nini? Mmeshawahi kuangalia documentary ya TB Joshua? Na kwa mkajua kwa nini? Nimegundua watu hawalali jamani. Na mkagundua kwa nini kwamba Rest umeweza, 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 tulia. Mkagundua kwa nini video zake zimefutwa YouTube? Mbona mjibu? Tatizo lenu hamjibu, mnapaparuka. Mnasikiza point, msikize point. Ankalale, maana na watoto wadogo mimi. Leo nimenikwaza, sioni glasi ya wine. Subiri tuongee point, watasema nimelewa. Oh, uelewi wa watu. Malkia Neema, very bad documentary, asante. Malizia tunakaa mbali. Subiri, ni kama wewe umechoka si ukalale. Mmeshawahi kusikia documentary ya TB Joshua? Nataka watu watano mnijibu. Tulale wapi na haya madeni rest Marcelo. Marcelo Arts and Deco. Okay. Inaonekana hamjui. Inaonekana hamjui vitu vingi.
Naombeni mkatafute documentary ya TB Joshua, muisikilize, muitafakari. Mtaogopa sana mambo ya watumishi, mtaogopa. Mtaogopa sana. Okay, nizime tena comment labda ndo niwaelezee. Labda nizime comment. Mimi nilisikiliza ile documentary. Yes, nimeshaiangalia. TB Joshua kutokana na ile documentary anaonekana kuwa mtumishi wa Mungu. Ngoja nizime. Inaonekana kuwa mtumishi wa Mungu kutokana na documentary. Alifanya mambo mengi sana mabaya ndani ya utumishi wake. Waliojua watu wake wa karibu. Mmenielewa? Lakini vitu vingi vilivyoongelewa pale vilikuwa ni vitu ambavyo vinaumiza. Kutembea na wanawake mabikira ambao alikuwa anapewa na PR wake, lile jengo jinsi ya kuanguka, kuzuia watu kuja kufanya uokoaji. Na vitu vingi sana. Naona tu nisiongelee, maana yule ni mtu mkubwa nisije nikazurika. Nimewasha comment. Yule ni mtu mkubwa. Hivi TB Joshua tuviache. Apumzike kwa amani, ameshakufa, apumzike kwa amani. Take your time. Umeelewa? Comment ziko on. Take your time, utapitia documentary TB Joshua, utaiona. So disappointing. So pain. Lots of pain.